Spoga Online. Kubwa lingine la kimichezo ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo yenyewe tayari imejihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya pili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuiondoa klabu ya Zalan kwa jumla ya mabao 9-0. Yanga katika mchezo wa kwanza ambao walikuwa ugenini japo walicheza katika uwanja wa Mkapa waweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, lakini mchezo wa pili wa marudiano wakifunga mabao 5 na kuwafanya Yanga waweze kuwa na utofauti wa mabao 9-0 dhidi ya Zalan AFC kutoka nchini Sudani Kusini. Yanga sasa hivi wanaingia katika hatua ya pili wakiwa wanamsubiri mshindi kati ya ST George au Al Hilal ya nchini Sudani ya kocha Florent Ibenge. Hivyo Yanga wanamsubiri mshindi kati yao. Mchezo wa ST George dhidi ya Al Hilal unatarajiwa kufanyika saa 2 kamili usiku siku ya leo Jumapili, ambapo mshindi wa huo mchezo au atakayevuka aenda kukutana na Yanga. Je, Yanga mnamtaka ST George au mnamtaka Al Hilal? Mchezo wa kwanza ambapo ST George ulifanyika Ethiopia, ambapo ST George walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo, ulimalizika kwa ST George kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hivyo leo mchezo huo unafanyika katika jiji la Khartoum nchini Sudani, ambapo wenyeji Al Hilal watacheza dhidi ya ST George, ambapo mshindi wa mchezo huo kati ya Al Hilal na ST George atakayevuka aenda kukutana na Yanga. Viongozi wa Yanga tayari wameweka wazi kwamba wao wanamhitaji yeyote kati ya ST George na Al Hilal, ambao hao wote wao wanawamudu kulingana na kikosi walichonacho cha msimu huu. Ikumbuke wapinzani wa Yanga au watani wa jadi klabu ya Simba, wao tayari washacheza na timu zote hizo mbili, Al Hilal pamoja na ST George, lakini timu hizo zote waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2 dhidi ya ST George, lakini wakitoka sare dhidi ya Al Hilal, jambo ambalo ni wazi linaonyesha ni kwamba klabu ambapo ni faida kwa upande, tunaweza kusema ni faida kwa upande wa klabu ya Yanga, ambapo tayari wameshaweza kuwaona Al Hilal wakicheza na Simba, lakini wakicheza pia na ST George katika ile tamasha la siku ya Simba Day. Kwa hiyo bado watakuwa tayari wameshazona, lakini kubwa zaidi ni kwamba Yanga wanaenda kukutana, kama watakutana na Al Hilal watakutana na Florent Ibenge ambaye alikuwa kocha wa AS Vita, ambaye anawafahamu zaidi wachezaji ambao wako ndani ya klabu ya Yanga kama kina Fiston Kalala Mayele, Jiza Duka Peli Moloko, Tuisila Kisinda, Juma Shabani, ambao wote wamesha kupita katika mikono yake. Timu ya taifa ya Kongo ambapo alikuwa kocha mkuu akisaidiana na Mwinyi Zahera, lakini pia anawafahamu vizuri wakina Fiston Kalala Mayele kwa kuwa amewahi kuwafundisha ndani ya AS Vita. Tuisila Kisinda anatoka RS Berkane ambapo alikuwa na Ibenge, anakuja Yanga, Ibenge naye anatoka kule Berkane anakuja Al Hilal. Kwa hiyo Ibenge anaifahamu vizuri Yanga, lakini pia anaifahamu vizuri soka la Tanzania kwa sababu Ibenge ameshawahi kuja kufundisha AS Vita akiwa na Simba, lakini timu ya taifa ashakucheza DR Congo, ashakucheza na timu ya taifa ya Tanzania. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, Yanga kama watakutana na Al Hilal wataenda kukutana na timu ambayo wanafahamiana, ambapo kocha Ibenge anaifahamu vizuri ya klabu ya Yanga kulingana na wachezaji ambao wapo. Hivyo kutakuwa na kazi kubwa kweli kweli kama watakutana na Al Hilal. Lakini Engineer Said yeye akizungumza na gazeti la Sports Extra ambapo nimemnukuu, yeye amesema kwamba mchezo kati ya yoyote ambao watakutana naye kati ya ST George au Al Hilal wanawamudu kwa sababu wana kikosi imara na malengo yao ni kuhakikisha wanatinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo yoyote ambaye atakuja basi watadili naye vizuri, iwe Ibenge au iwe ST George. Nyinyi wananchi mnamtaka nani? ST George au Al Hilal? Dondosha komenti yako hapo kupitia Spoga Online, basi na mimi nitaweza kujibu ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa kabisa. Hii ni Spoga Online, endelea kusubscribe kupata mengi mazuri ya kimichezo.